Na mtazamaji, karibu tena kwenye makala Shujaa wa Magharibi, ikiwa hii ni sehemu ya pili, na leo hii ninaye Mwalimu Suleiman Netia Mayabi. Ametuelezea mengi. Kabla tuelekee mapumzikoni, alikuwa ametuelezea sababu kuu iliyofanya katoka katika shule ya Rehema Girls. Sasa nataka nifahamu alipotoka Rehema alielekea wapi? Mwalimu Mayabi, karibu tena.
Asante.
Baada ya kutoka shule ya Rehema, hatua yako ikawa namna gani?
Hatua yangu ilikuwa rahisi sababu nilikuwa ningali mwanafunzi.
Mhm.
Nikaenda Shastala kwa TP.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa sijamaliza graduation bado.
Yes.
Lakini haikuwa muda nikapigiwa na Mumias Academy ambayo ni shule pia nilianzisha mwaka huo.
Mhm.
So ikakuwa kwa sababu ya kile kipaji na ule uvuto nilikuwa nao town mzima, basi huyo mama akanitumia kufungua shule.
Mhm.
Na huo mwaka nikafungua shule inaitwa Mumias Academy.
Mhm.
Haikuchukua muda. Yeah, chukua muda bila kupata mahali pa kwenda.
Mhm.
Ndio.
Na saizi nafahamu huko Mumias Academy, mbona ukatoka huko?
Mumias Academy pia kilikuwa hivyo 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 tu.
Mhm.
Kati niliingia huko, masharti yangu yalikuwa moja. Mtoto msichana na talenti yake lazima nitakuza.
Mhm.
Kwa sababu huyu mama alitaka kunitumia, akakubali. Na kwa kweli mwaka wa kwanza tulicheza.
Naam.
Talent nilipata.
Naam.
Soka sister coach akaletea watoto.
Mhm.
Nyakach coach Sakwa akaniletea watoto. Coach wa Butere Girls anaitwa Nasiti huo wakati akanisaidia tukapata watoto wenye walikuwa wamebaki kwake masalio, nikaweka Mumias Academy.
Mhm. Naam.
Hao wasichana wote wa talent, nikakuwa na wasichana zaidi ya 40.
Mhm.
Kwa hivyo mwaka tukatingiza.
Mhm.
In fact ilikuwa the best way to advertise the school.
Mhm.
Kwa hivyo hatukubaki nyuma. Huo mwaka nikacheza county na Butere Girls.
Mhm. Mhm.
Butere Girls wakanishinda, nikakubali sehemu ya kwanza.
Mhm. Mhm.
Huo mwaka ukapita, 2014 ikaingia, 2015 ikaingia, ningali pale. Na shule ikapeak. In fact huo mwaka tulipata Mumias Academy ilikuwa pinzani kubwa. Hakuna town hii aliyenishinda kwa soka na hakuna aliyeona talent ya wasichana kama sio Mumias Academy na Rehema Girls. St Joseph imekuja jana. Ni kwa sababu walikuwa wanaiga.
Mhm.
Na huo moyo wa kuiga huyu msichana acheze mpira niliupata kwa Butere Girls.
Naam. Mhm.
Coach anaitwa Nasiti.
Yes.
My best friend.
Mhm.
Kwa tunaenda huko anatupatia mipira. Anani encourage mwalimu, hiki wasichana lazima tuwasaidie.
Mhm.
So ikabidi ikafika mahali nikakuwa na hiyo passion, mtoto msichana kwa jamii, mtoto msichana kwa jamii.
Naam. Mhm. Mhm.
Mpaka saizi naweza kuhesabia wasichana wengi wanacheza Premier League, wako Vihiga Queens, wako Soccer Sister, wote nimewalea na wote wananikumbuka.
Mhm. Wote umewalea. Mhm. Mhm.
Nikiwataja nikisema kuja hapa leo siwezi kulala njaa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hawa wasichana ikakuwa nimewakuza. Kuna msichana alikuwa anaitwa Madividi.
Mhm.
Amepiga Butere Girls 2014 Butere Girls Finals na Ibinzo.
Mhm.
Huyo msichana nilimtoa kwa kumlea baada ya kutoka Mumias Academy. Na nilitoka sababu ile ile ya kwanza nimekueleza.
Mm, uongozi mbaya.
Hawa uongozi wanapofika, especially private schools, akipata uchumi unamlemea na ana wanafunzi ambao karo kulipa ni ngumu, huwa anaanza na hao, anawafukuza ili apate mzigo rahisi wa kulisha hao wengine.
Mm. Mhm. Mhm.
So ikakuwa ni ngumu tena pia yeye kunistahimili na wale watoto ambao hawajiwezi, wanatoka kwa familia ile maskini ambapo kipaji chao kinaweza onekana kama kwingine.
Mhm. Mhm.
Like saizi nina furaha.
Mm.
Nikisoma gazeti juzi naona Teresia Engasa, naona Lucy Mukhwana, wote kama Teresia saizi yako Sweden.
Mm. Mm. Mm.
Ukienda kwa kampu ya Harambee Starlets yako pale.
Mm.
Wakati huo akanitoka kaenda Tartar Girls.
Mm.
Ametoka hapa ameingia national team. So unaona umelea mtoto msichana.
Naam.
Unasikia vizuri ukimuona kwa magazeti, unasikia vizuri ukimuona kwa TV anacheza.
Mhm.
Na that was my vision.
Mhm.
Mpaka leo niko nao.
Mhm.
King of Kings sasa hizi si shule ya kuguza.
Mhm.
Hapa soka.
Mhm.
Butere Girls wananitambua, Ibinzo Girls wananitambua. Hakuna timu Mumias West kama si Mayabi. Mayabi akikosa basi talent ya wasichana haiko.
Mhm.
Na ndio sababu King of Kings ikakuja kupatikana.
King of Kings ilipatikana vipi baada ya kutoka Mumias Eagles?
Sasa Mumias Eagles ni club ambayo nilianzisha Mumias Academy. In fact we are topping at the Premier League Super Zone B, ile ya wasichana.
Mhm.
Wasichana waanza kwa Zone B. Sasa Zone B tulipokuwa tunaongoza, in fact tulienda mpaka Nandi kucheza. Hiyo wakati Mumias Academy nimenunua basi kwa sababu ya hii timu.
Mhm.
Ndio kulikuwa mchezo wa mwisho sisi kucheza kama klabu na shule. Mama akarudi huko akasema this too expensive. Mwalimu, I cannot go ahead with you.
If I have all these students 40 something and they're not paying. This are business. Wakafukuzwa. Na nikasema katika roho yangu, in fact kuna wasichana niliwaambia kitambo nife nitakuwa na shule na nitalea vipaji kama hizi, and I'm going to make sure I have a school naweza lea watoto kama nyinyi, penye mtu hatawafukuza tena. Kama nikufukuza ni mimi, lakini ile mmepitia, basi mimi siwezi kosa kuwalinda. Na nikawalea, na wako hata hapo unaweza ona wale nimelea tangu form 1.
Kwa hivyo uliwaleta hapa Kings of Kings.
Yeah, wengine walienda. In fact kuna wasichana tano mwaka huu wamecheza Eastern Central. Wale nilianza nao form 1, nikawapeleka Nginda Girls. Nginda Girls umeisikia. Nginda Girls is a school that has been going to the nationals every year. So nikaona sina shule wakati huo. What do I do? Nikawabeba kwa mikono nikapelekea Madam Mary Njogu. Saizi yako Gatero Girls, mpigwa transfer. Nikampatia watoto wakalea. Saizi wako form 4. Mwaka huu wamekuwa Eastern Central. Juzi mama na baba wamekuwa hapa wakiniambia asanti, tutakutembelea lini? Na hiyo ndio furaha yangu. I get nothing out of it. Mafuta na choma ya pikipiki na choma scouts kila mahali, mimi mwenyewe nakuwa scout. Lazima niwapate. Hata ninavyoongea hivi na wasichana saba class 8, nangojea tu wamalize mtihani. Mungu akijalia wapite wasipite, lazima nitawalea vipaji vyao. Yeah, hiyo ndio King of Kings kwa sasa.
Nani mlianza naye Kings of Kings, ama ulikuwa katika hali ipi ya kiuchumi ukianza Kings of Kings?
King of Kings ilikuwa kama ndoto. Nilipoeleza baba wangu kati nilirudi sababu ya uhusiano mzuri sasa. Nimeshahitimu, kila kitu iko sawa.
Umeshakuwa mwanaume.
Nimeshakuwa mwanaume, hata kwa pala nanisikiza nafikiria. Basi wakauliza swali, na utaweza? Swali ni ngumu, utaweza? Basi nikasema nitaweza. Na nilikuwa na 10,000 peke yake. Sijaanza shule kwa milioni mingi. Na ukianza kusema utangoja pesa mingi, 10,000 2016, you know what it values?
Umesema shilingi
It's very little. Huwezi lipa hata mwalimu.
Hiyo ndio ulianza nayo shule?
December 2015 sikukula chochote kwa nyumba. Ilikuwa msaada kula Christmas ya 2016, 2015. Because the money I had was 10,000 and I could locate a place where I could house these girls, where they could not run away. And I paid the rent of 10,000 2015. The school was starting 2016. Nikasema mahali nitaanzia mimi sijui. Ule mwanafunzi atakayekuja, hata mwenye atakosa kukuja ni sawa. So that's how I started the King of Kings, and people cannot believe that that is King of Kings. They think I have a lot of people who are sponsoring me. Sina yoyote. Mpaka leo nabeba chakula nikitoka kwa nyumba nikileta shuleni, watoto wakikula, kuni nachukua nyumbani. Nakata fence kwa boma nikileta watoto wakule, shule iendelee. Serikali haijanipatia hata CDF sijapata. But ukweli ni kwamba 10,000 ndio zimebeba King of Kings since 2016 mpaka leo ninapozungumza. Lakini furaha yangu ni kwamba after investing 10,000 in this talent, I'm 100% girls are okay.
Kwa hivyo lengo lako ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anaishi katika mazingira yaliyo bora.
Na si mazingira bora, auze talanta yake.
Atumie talanta yake vyema.
Hiyo talanta yake. In fact ukisikia motto ya shule, it's very funny. Inasema to grow a talent and our abilities for empowerment. That is our motto and vision. We have nothing else. Yeah. To grow the talent for total empowerment for these girls. Watu wanasema hii ni academy ya soka. It's not academy for soccer. I'm looking for the talent of this girl. It is a mixed school, but we base a lot in the girl child. Yeah.
Unapotambua talanta, usaidizi wako ufike kiwango ambacho huwezi ukafanya, utafanya nini?
Hilo swali ni ngumu lakini rahisi. Kwa muda nimekuwa Rehema Girls, kwa muda nimekuwa Mumias Academy, na kwa muda nimetembea na wasichana mpaka kwa county this year. That was our level pale Ibinzo ilitutolea. Na ni kwa sababu ya upumbavu mdogo mdogo, sababu ya experience ya watoto. Kama coach naweza zungumza.
Naam.
Lakini ukweli kwamba A school remains a school so long as it is registered like now it is registered. I have a parent, now I'm giving the secret. A parent of Form 1 is going to cater for a parent of a Form 4 who is talented. Immediately this talented girl will get a certificate and gets a good scout. My brother, I'm 100% sure after 2 years, you come back at Kings will not be the same. So a parent anakuza mwenzake. Ile mshahara yangu ndogo napata kwingine. Like saizi I'm on a board kwa shule fulani. St. Michael Ingus iko hapa karibu.
Hivi unafunza shule nyingine, wakati wewe mwenyewe ni director wa shule nyingine?
Nyingine Ye, ndio. So that's how I'm struggling. Ile kitu dogo 10,000 napata pale au 15,000 sikuli, nakuja kuweka mahali kwa mtoto yupo. Yeah.
Unatamani jamii ya mtoto wa kike hili taifa akiishi katika maisha gani?
Nafikiria hilo ni jambo la sawa, akiishi katika hali ya usawa. Mimi nina watoto wasichana na sijui kwa nini Mungu ana lengo na kila mtu, na mtoto msichana akishakuwa, sisi jamii basi tutakuwa na akiishi katika ile hali. Sijaona msichana wangu ambaye sasa ni wa kuomba. Wale wasichana wangu wote wako colleges, hata mmoja ako Siaya Institute ya anaitwa Pio, amekaa nje, amechezea vilabu hapa, but at the end of the day ako Siaya Institute, is now almost graduating. So ninapoona wasichana wana graduate na other colleges because of soccer na ametoka kwa mikono yangu, then najua kesho ataishi vizuri. Ndio.
Labda kuna watu umewahi wakaribiwa wakupe msaada na wakakosa kukusaidia?
Kwa sasa nimejaribu through Facebook, kuna mzungu nilikuwa nimepata, lakini tena hatukuendelea. Tulijuana naye tukiwa Rehema Girls, lakini kwa sababu ya Rehema Girls na another board akakata ule uhusiano, so ule msaada tulikuwa tukipata kule sijaupata huku, lakini najua muhisani mzuri Mkenya halisi ambaye anasikiza hii ninayozungumza na najua talanta ya mwanafunzi au msichana ipo, then ataisupport.
Ukiangalia ile kamera, nataka umwambie mzazi au jamii kuhusu ombi lako kwa mtoto wa kike.
Ndio. Ndio. Ombi langu kwa msichana wa kike ni moja, wahisani wajitokeze, tutafute jinsi tunaweza wasaidia ili wakuze vipaji zao, na kama mmoja wao ninaikuza kupitia elimu. Kwa sasa wale watoto wako katika mikono yangu na hata wale naotarajia mwaka ujao, pia mtu ajitokeze asaidie mtoto msichana katika jamii.
Naam, bila shaka ni sauti yake Suleiman Netia Mayabi. Huyu ni balozi ambaye angependa jamii inayompa nafasi mtoto wa kike kupitia masuala mengi tu. Anatumia taaluma ya elimu kumlea mtoto wa kike ili kuwepo taifa linalozingatia mtoto wa kike. Juhudi za kumlinda mtoto wa kike sio tu katika eneo hili na sio tu kwa Mr. Suleiman Netia Mayabi peke yake, bali ni kwa kila mmoja, kianza na mimi pamoja na wewe. Taifa kwa ujumla linataka kuwepo usawa kwa kila mmoja. Ndiyo maana leo hii mmwangazia Suleiman Netia Mayabi ambaye ndiye mkurugenzi wa shule ya Kings of Kings. Lengo kuu ilikuwa ni kuwalea watoto wa kike. Sina la ziada ila kuhitimisha makala haya kwa siku ya leo. Mpiga picha wangu na mwelekezi Bulani Musindi, asante. Mhariri wangu Alan Odera anasema asante, na mtayarishi mkuu James Chanji, pamoja nawe mtazamaji kwa kuchagua Runinga Magharibi na haswa kipindi cha Shujaa. Mwalimu Netia, nimeshukuru sana.
Asante. Ndio.
Na endelea na moyo huo.
Ndio.
Utabarikiwa siku moja zaidi ulivyobarikiwa.
Najua baraka ziko.
Mtoto wa kike ataishi kukukumbuka.
Ndio.
Mimi ni Willy Khaemba na ndio mwisho wa makala ya Shujaa wa Magharibi. Bila shaka hapa twasema twasherehekea shujaa wangalipo. Akiridhia Maulana, hadi Jumamosi nyingine. Kwa heri.